A very tough student indeed. Of course, we wish her all the best. Now, tension remains high at Chesogon area along the border of West Pokot and Elgeyo Marakwet counties following an attack that led to the killing of 4 people by bandits. Over 1,000 cattle also stolen in the attack. Local leaders have now issued an ultimatum for the lost cattle to be returned. George Maringa reports.
Residents of Chesogon area lying at the border between West Pokot and Elgeyo Marakwet counties are an unhappy lot. This follows the deaths of 4 people by bandits in an attack that saw more than 1,000 cattle stolen. A similar attack more than a fortnight ago saw more than 50 cattle stolen. The two incidents have infuriated local leaders led by West Pokot Governor Professor John Lonyangapuo, who are calling for solution to the frequent attacks by bandits.
Mimi sitaki kwa kama kiongozi wenu nipende mtoto mmoja kuliko wengine. So I'm asking the President of the Republic of Kenya and the Deputy President kuja fanya balance ya maneno hivyo hapa. Wa balance askari, eight askari wote waende, hata KPR toeni bunduki hata ya pande hii yote, kila mtu akae na mkono.
The angered residents, armed with bows and arrows, say the attacks must come to an end. They asked the government to move fast to avoid further deaths.
Alafu hata nasikia sasa wanasema ati mtu akijaribu hata kupiga risasi hapa anasamoniwa na kuambiwa lipe 300,000, 300,000, 3,500 kwa risasi moja.
The leaders have now issued a 7-day ultimatum for the return of the stolen cattle.
Wacha tukubaliane leo hapa. Atauliza bwana gavana pia. Tutampa hii watu siku 7. Ninyi serikali sasa mkifanya hiyo kazi. Hiyo ng'ombe isiporudi, hatutaki tena kuja kusema, oh, Marakwet hawarudishi. Mimi natoka mahali pa mpaka na unaelewa. Uliza Sebei ilifanyika nini wakanyamaza mpaka saa hizi.
Pokot Central Deputy County Commissioner Geoffrey Kithinji assured residents that security personnel would be deployed to the area. He said the security officers would pursue the attackers and bring them to book.
Tulikubaliana na Mheshimiwa Gavana, tutakaa na County Commander tujue vile tutaweza kuimarisha usalama kwa njia ya kuongeza KPR wengi, vile tutaweza kuwa train ambao tumeanza wiki mbili imepita, tumeweza kutrain KPR na tumeweza kuwapea pia certificate. Tunaendelea kuhakikisha kwamba